Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tumetoka kueletea story ambayo ilikuwa inamhusu Harmonize, Konde Boy Mjeshi pamoja na Diamond. Kalima Story yuko pale katikati kama catalyst, au sio?
Anaunganisha kiunganishi.
Kichochezo cha ugomvi.
Anachochea ugomvi. Okay.
Kalima Story. Sasa Kalima Story bwana, yeye kitu ambacho amekifanya ni kwamba amechukua picha kutoka kwenye kipande kifupi cha video ambayo jana Harmonize aliweza kuiweka ikiwa ndio video yake ya ngoma yake ya Attitude.
Yep.
Kuna vazi ambalo kalivaa kama linavyoonekana hapo. So hilo vazi linafanana na litawachoma wimbo wa Zuchu ambao amemshirikisha Diamond.
Yeah.
Kuna vazi ambalo Diamond alikuwa amelivaa ambalo linafanana copyright na Diamond na la Harmonize, ambalo Harmonize yeye ni la blue, Diamond la
Okay. Harmonize. Na damu nyekundu, damu ya mzee tuseme, siji ya siji jekundu hilo.
damu ya mzee.
Jekundu eh?
Hivi damu ya mzee ndo aga inakuwaje?
Inakuwa sio jekundu sana kivile.
Ndo damu ya mzee iko hivyo.
Damu ya mzee labda tu ni jina. Sasa mimi hata sijuagi kama damu ya mzee iko hivyo kwa sababu sijai kuona.
Sasa baada ya kuonekana kwamba Harmonize kakopi, Kalima Story akaja na kusema kwamba Harmonize safi sana, hivi ndo tunataka mashabiki zako. Hii inaonyesha jinsi gani una hela ya kufanya kila ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Anajiona yeye ndo msanii mkubwa, anafanya vitu vya peke yake, kumbe hata sisi tunaweza. Alafu akacheka. Sasa ukiangalia hii ni kama vile Kalima Story kamnafikia.
Kama mnafikia.
Kamnafikia kwamba bwana, hapo umekopi mzee baba.
Kwa sababu angekuwa ni Mondi hapo. Ingekuwa ni Mondi kwamba ameishiwa msanii wenu ule mkubwa ameanza kumuiga Harmonize.
Ameweza kumwiga Harmonize.
Kwa maana yake, lakini hapo kwa sababu ni Harmonize alafu ni mtu wake, imebidi aonekane kwamba sisi tuna pesa, alichokifanya Diamond na sisi tunafanya.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wangapi jamani, tumejua Kalima Story ni mnafiki, tujuane hapa. Yaani anamcheka Njomba Nchumali chini chini huku anampuliza. Kwa sababu kwamba angefanya Mondi ungesema kakopi. Kwa sababu kwamba amesubiri pungue bei ndo anunue. Kwa sababu kwamba kumbe mpaka afanye papa ndo aige. Kwa sababu kwamba kwa nini asifanye vya kwake mwenyewe, aache mambo ya kuiga za watu. Kwa sababu kwamba una udaku wa Harmonize wewe. Mwingine anasema kwamba ila wewe Kalima Story ni mnafiki sana. Kwa sababu kwamba ila angekuwa Diamond ndo kaiga du, hii ndo maana ya msanii mkubwa.
Ingekuwa ni Mondi, ingekuwa ni mengi.
Kwamba laiti kama Diamond angeiga du, lakini akasema kwamba hii ndo maana ya msanii.
Yep. Ingekuwa ni mengi mkubwa.
Huyu mwingine anasema kwamba acha uoga, acha uoga wewe ulivyo, kwamba ulivyoona wakina Baba Levo wanaitwa polisi, umeogopa hadi unajipendekeza kwa Harmonize. Ha ha.
Kwa hiyo inabidi amchane kama anamchana. Kwamba asio na timu kama Diva anavyofanya.
Huyu hapa anasema kwamba ndo hivyo anajifanya mwanaharakati kumbe mchumba tu. Kwa sababu kwamba akili una we demu wallahi. Yaani unaacha kumwambia aache kukopi abuni vya kwake, leo hii unaanza kumsifia. Hujawahi posti pointi tangu nimeanza kukuona posti zako.
Kama Kalima Story hajawahi kuposti point cha maana zaidi ya matangazo.
Jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila we dada tumekuchoka ise, siku yako ipite bila kumtagi Diamond. Hapana, haitokai itokee. Kwa sababu kwamba sema we bila Simba habari yako haziendi. Kwa sababu kwamba kuna fake na OG. Kwa sababu kwamba utaishia kwa kukopi tu, hana maajabu yoyote. Kwa sababu kwamba viewers nao wanasemaje jamani? Kwa sababu kwamba eti copy Diamond ameishiwa akifanya Harmonize safi. Kwamba akikopi Diamond ameishiwa akifanya Harmonize safi. Huyu mwingine anasema kwamba tatizo ni hiyo ya Harmonize ni ya mtumba kuwatandika. Anasema kwamba tumeshusha dina seti mpya. Anasema tumeshusha dina seti mpya nzuri sana, haijapigwa hata vumbi la bango. Kwamba hazijapigwa hata vumbi la bongo. Tembelea, akaweka hapo tangaza biashara.
Tangaza biashara hao.
Kwa sababu kwamba kwani Diamond anasemaje jamani? Kwa sababu kwamba yani ingekuwa ni Diamond ungesema kaiga, ila kwa kuwa ni Harmonize unasema ana uwezo wa kuwa kama Diamond. Da, Kalima Story. Nasema kwamba sema panya ndio zake kukopi toka enzi zile. Kwa sababu kwamba we bila kumtagi Diamond unakufa, au Simba ndo pumzi yako nini?
Okay.
Sasa kwamba hivi Kalima Story Harmonize Kwamba hivi Kalima Story Harmonize humo iko kizungu kajifunza Mtwara nini?
Kizungu cha kwenye ile kwenye ngoma yake.
Kwenye wimbo
Cha attitude.
Attitude.
Bonge la ngoma.
Bonge la ngoma sana.
Yep.
Umejasa kwamba hivi Kalima Story unasema kwamba ila wewe ni mnafiki sana. Unasema kwamba utakufa mdomo wazi wewe mjinga. Kwa sababu kwamba yani Diamond ni expensive kuliko ya Tembo. Kwamba ya Diamond
Expensive. Ni ya gharama sana.
ya gharama sana.
Watu kwa macho tu wamezijua jamani.
Unasema kwamba kwamba unaviweza, mbona na wewe hujavaa? Lion ni nembo ya taifa na kila unapomwandika mwamba ndiyo nyota inakuwa pale pale juu. Tunasubiri kesho hiyo attitude kama itafika mauzo ya
Ya milioni 60 views. Inaweza kafika, inaweza katembea, huwezi jua. Huwezi jua kwa sababu kila mtu ana bahati yake, ana ngekewa yake, ana nyota yake.
Yeah.
Kwa hiyo ukuta Harmonize akamzidi hata kuweka rekodi ambazo hata Diamond hajui kuzifikia. Harmonize ndo akawa mtu wa kwanza kabisa na akaweka rekodi zake.
Kweli.
Ukagonga hata ndani ya nusu saa ikagonga hata milioni 2.
Sasa kwamba lakini Harmonize nimekukubali kwa sababu kwamba huna jipya, kwa sababu kwamba safi sana mwamba. Kwa sababu kwamba yani kabisa mimi nakupenda Kalima Story. Kwa sababu kwamba jamani Kalima Story huyu Konde sio mwamba. Anamsifia, anampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa sababu kwamba okay, anasema kwamba Kalima Story Konde sio kwamba anamsifia bali anampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa sababu kwamba hawezi kumfikia mwalimu wake hata day one. Kikubwa a show respect tu kwa aliyemtoa. Fitina hazina maana ndugu zangu.
Hazijengi.
Kweli.
Kwa maana yake inabidi tu Harmonize appreciate kwamba kuna mwamba fulani waga anamkubali. Kikubwa ndo hicho. Ni sawa na nani nilikuwa namsikia nani yule Majizo anasema kwamba itakuwa watu watukubali kwamba sisi tumewatangulia, lazima watu wanatufuata, wanatuiga mambo mengi. Kwa hiyo nawe ukiona kama mtu amekuzidi na unamuiga, inabidi tu appreciate kwamba sema hii kitu bwana nimetoka kwa mtu fulani.
Okay.
Kwa hiyo Harmonize inabidi akubali kwamba nimekopi.
Yani yule ni mtoto.
Yeye nani designer wake ndio itakuwa sawa, ndo kakopi kwa Mondi.
Yeah.
Na sio Harmonize.
Tatizo sio la Harmonize.
Sio Harmonize, designer wake ndo kaja na nguo hii hapa hivi ni utaweka utavaa kwenye ya usiki.
Kwa sababu yeye hahusiki.
Waweza kaenda kuchagua nguo mwenyewe kwamba nataka hii, nataka hii. Japokuwa kuna wasanii wa hivyo kwamba ananunua nguo za kwa ajili ya video zake.
Lakini kuna wengine.
Wenyewe wanapangiwa na ma designer wao kwamba utakuwa hii, vaa hiki, fanya hiki na hiki na hiki.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.